God is true. It's the Bible that says so. It's not me who is saying that. Ukweli ni Mungu. Mungu ni ukweli. Kwa hivyo ukiwa umesimama kwa ukweli, usiwe unababaishwa na mtu yeyote. Because God who is truth is in you and will continue strengthening you. And one of the truths that I will continue defending in this country ni ukweli ya kwamba Kenya ni demokrasia na tunaongozwa kwa mikataba ya demokrasia. Na mikataba ya demokrasia inasema kila mwananchi ako na uhuru wa kuabudu. Hiyo ndio iko kwa katiba ya Kenya ambayo tunachunga kila wakati. Na pia ako na uhuru wa kujiunga na vyama. Na mara mingi tukisema vyama watu hawaelewi vizuri, wanafikiria ni vyama vya kisiasa. Hapana, sio vyama vya kisiasa pekee, ni vyama vyote. Ile chama ambao unaona inaweza kukumudu na kukusaidia kwa njia fulani, huko na uhuru wa kuingia hapo kwa hiyo chama. Ndio sababu tuko na vyama vya kanisa, tuko na vyama vya akina mama, vya biashara, tuko na vyama vya ushirika, tuko na vyama vya aina mingi. Isipokuwa uingie kwa chama ya kufanya uhalifu, hiyo ndio ukubaliwi kwa katiba. Lakini vyama vya kuendelesha lengo zako ambazo si kinyume ya sheria, katiba ya Kenya inalinda hiyo. Kwa hivyo wakati tunaambiwa tujiunge na chama moja, hiyo ni kinyume ya nini? Ya katiba ya Kenya. Na ndio sababu tukapigana na kipengee fulani ya katiba ya zamani ambayo ilikuwa inasema tuwe na chama moja, ile ilikuwa inaitwa section 2A, ikatoka. Ndio tukawa na hiyo uhuru wa kujiunga na vyama, uhuru wa kujiunga na kanisa, uhuru wa kuabudu, na hiyo uhuru ndio tutaendelea kulinda kama raia wa Kenya. Kwa hivyo mimi siwezi kuondolewa hapo. Hapo hiyo ndio msimamo wangu na sitatoka hapo. Hata mbrigedi ziletwe ngapi? Chariot sijui ni ngapi ziletwe, mimi najua siwezi kupita. Hiyo maji itakuja ifanye hizi zote ziangukie huko, kwa sababu ile tunasimamia ni ukweli. Ama namna gani? Kwa hivyo sisi hatusemi kuna mtu hana haki ya kutembea huku kuongea na watu, kutafuta kura. Hiyo ni haki ya kila mtu na kila kiongozi. Hii nchi ya Kenya ni nchi huru. Ile hatutaki ni mtu kuja kufikiria utakuja sasa wewe uanze kututusi na hakuna kitu baya tumekufanyia. Alafu watu wengine ambao tunajua hata huku ground mambo yao imekwisha, wanaungana sasa, kazi yao ni kuhubiri vile Munya atatolewa, vile mle atafanywa. Kwani Munya amekosea nani? Hiyo ndio ndolo alikuwa anasema tebwa kauta. So mimi sitaki kuingia huko zaidi. Mnajua Yesu aliwekwa msalaba, alibebwa, alisulubiwa kwa msalaba. Na hakuwa na hatia, ama alikuwa na hatia? Alikuwa mwana wa Mungu. Hakuwa na hatia yoyote. Kwa hivyo mkiona watu wakibebeshwa msalaba, msifikirie ni hatia. Wakati mwingine unabebeshwa msalaba kwa sababu ya kusimama nini? Na ukweli. Kama mwana wa Mungu mwenyewe alibebeshwa msalaba, Munya ni nini? Sasa mimi msalaba wa kutumikia raia wa Kenya na kuhakikisha haki za raia wa Kenya inalindwa,